Tumekutana tena leo katika hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro kama ambavyo tunafahamu, ikiwa ni siku ya tatu tangu kuzuka kwa moto juzi siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2020, ikiwa leo ni siku ya tatu tangu kuzuka kwa moto huu. Na tumekutana hapa kimsingi kwa ajili ya kutoa taarifa ya maendeleo ya zoezi la uzimaji wa moto. Na mwanzoni kabisa ningependa kusema kwamba hadi sasa tunapoongea siku hii ya tatu, zoezi la kudhibiti moto linaendelea vizuri sana, na sehemu kubwa ya moto uliozuka siku ile ya Jumapili umedhibitiwa kwa kiwango kikubwa. Maeneo yale ya juu ya Horombo tuliofika jana, kwa kiwango kikubwa moto umedhibitiwa, na leo vikosi vyetu au nguvu kazi kubwa imeelekezwa kwenye eneo maarufu la Mlima Kifunika, lakini na eneo la mashariki mwa Mlima Kilimanjaro kuelekea wilaya ya Rombo, ndiko ambako masalia ya moto bado yameendelea kuonekana, na kama nilivyosema awali ndiko ambako nguvu kubwa imeelekezwa huko. Lakini taarifa muhimu vile vile kwa siku ya leo ambayo tunaweza kuwajulisha Watanzania kupitia wanahabari ni kwamba kampuni inayohusika na masuala ya anga, usafiri wa anga ya State Aviation ya mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, wamejitolea kutoa helikopta yao ambayo itaruka juu ya Mlima Kilimanjaro eneo lote la hifadhi kwa ajili ya kuangalia athari zilizotokea, ukubwa wa eneo, lakini kubwa na la muhimu katika kipindi hiki kuangalia maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi, lakini ambayo inawezekana moto ukazuka kupitia kwenye maeneo. Kwa hiyo tunasubiri kwamba taarifa ya helikopta itakaporuka na kubainisha maeneo haya ni yapi, tutaweza kuwa na picha kamili ya namna gani tumeweza kudhibiti moto. Lakini mpaka sasa nitoe pongezi nyingi sana na shukrani nyingi sana kwa niaba ya TANAPA kwa hii nguvu kazi ya watu takribani 500, na kwa kweli ningependa kuwataja hapa ambao wamejitolea kabisa kwa hiari yao na kwa moyo wa dhati kabisa wa uzalendo kuungana nasi TANAPA katika zoezi zima la udhibiti wa moto kwenye Mlima Kilimanjaro. Na hawa ni pamoja na watumishi kutoka mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro, lakini tunao wanafunzi kutoka chuo cha wanyamapori cha Mweka, lakini tunao askari vile vile wa jumuiya ya wanyamapori, jumuiya ya jamii ya hifadhi ya wanyamapori ya WMA ya Enduimet. Tunao wenzetu wa kikosi cha zimamoto pamoja na jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro, lakini tunao ndugu zetu vile vile jeshi la akiba kutoka mkoani Kilimanjaro wameongeza nguvu hii kubwa, lakini makampuni ya mawakala wa utalii hasa kampuni ya Zara pamoja na kampuni ya Alteza wamejitolea kwa kweli kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba mlima huu hauendelei kuathirika na moto. Hii ni pamoja na wananchi wote wanaoishi na kuzunguka katika mlima Kilimanjaro. Tunawashukuru sana kwa moyo huu wa kujitolea, na kwa kweli ni moyo wa kizalendo kabisa. Lakini zoezi hili ambalo linaendelea la uzimaji wa moto, na nitoe matumaini makubwa sana kwamba kwa kadri ya taarifa ambazo tumezipata na tunaendelea kuzipata kutoka kwenye eneo la tukio ambako tutakwenda mara baada ya mkutano huu, kwamba moto umedhibitika kwa kiasi kikubwa. Na zoezi hili kwa kweli kimsingi linaongozwa na kamishna wa uhifadhi kutoka TANAPA Dr. Alan Kijazi, ambaye vile vile ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili.